Visivyo, refa anasema na mchezo wa madhambi. Ngoma inaanza kupata pressure mtazamaji sasa. Pressure inaanza kupanda hapa. Hakika aliye na kisu katanyama anapotaka. Captain Ochieng anamiliki vizuri tena zaidi, anakosa ile pasi. 23 sasa anachia vizuri tena zaidi huku, hamna binadamu, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, lakini pia alikuwa shajenga kibanda katika himaya wenyewe. Refa anasema namna gani, ni mchezo wa madhambi, ishara tosha kwamba ilikuwa offside. Kisha wanaanza haraka upesi huku nyuma, hao ni vijana wa timu ya Galacticos, anapiga pasi nzuri vyema tena zaidi kumwachia mchezaji mwenzake, lakini wamiliki kwa zamu hii vijana wa timu ya Megastars. Hatari kwenye lango sasa, vizuri tena zaidi, hao ni vijana wa timu ya Megastars 11 mgongoni, wanafanya kazi ya ziada hapa, lakini ngoma wanapanga njama, hatari kwenye lango, goalkeeper anafanya kazi ya ziada sawia na mabeki pale. Kazi ipo. 15 mgongoni sasa, piga pasi nzuri kumwacha 11, anajipinda vizuri, lakini anakosa ile ngoma sasa, anaachia pasi Premida, hatari kwenye lango kule, bao hili namna gani msikilizaji? Anakwenda kwa jina la Munyi Joram huyo, jezi nambari 9. Anafanya kazi rahisi, iliachiwa pasi nzuri. Wanajikanganya mabeki wa timu ya Megastars, amini usiamini, wanapata bao la kwanza la mchezo. Hakika atafuta ya choke, akichoka basi kesha pata. Waligonga gonga ndio, na hakika walichokitafuta ni kana kwamba washakipata vijana wa timu ya Galacticos Nibs FC kumrafi. Hakika aliye na kisu katanyama anapotaka. 1-0, msikilizaji, anapata bao wenyeji. Bao ambalo bila shaka limetiwa kimiani na jezi nambari 9 huyo Joram Mamunyi, mshambulizi wa timu hii ya Galacticos. Sio mwingi wa miguso, lakini hatari sana katika lile lango. Kwa mara nyingine apanga njama kutafuta bao la pili huko, lakini goalkeeper anafanya kazi ya ziada msikilizaji. Sasa shinikizo limewapata vijana wa timu ya Megastars, piga kichwa nzuri huko, lakini anaachia goalkeeper Samuel Kamau. Chakula changu cha kila siku, hamna kupoteza wakati. Sasa ni mgongoni, anapiga vizuri tena zaidi huko mbele kabisa kumtafuta Munyi Joram kwa mara nyingine kwenye gamba la kifua, anamwachia mwenzake, lakini anapiga nyingi hapa, bado anamiliki vizuri tena zaidi, anaigusa lakini ngoma inakuwa nyingi. Hatari kwenye lango kule, namna gani anakosa ngoma hapa. Wachezaji wa timu ya Megastars wanazembea kidogo, wanacheza na ile shilingi karibu na shimo la choo. Hatari sana. Jezi nambari 3 anaipiga vizuri tena zaidi. Kisha anakosa ile ngoma, wanakuja kupanga njama vijana wa timu ya Megastars sasa, msikilizaji, kupata bao angalau la kujikomboa. Anapiga mwenzake kumi mgongoni, hatari kwenye lango kule, lakini goalkeeper Samuel Kamau anamwambia tulia baba, twende kazi. 13 mgongoni. Matito huyu, baadhi ya wachezaji wazoefu tena zaidi katika kikosi hiki cha Galacticos, anapiga vizuri tena zaidi. Hawajapata utulivu wageni. 12 mgongoni na pasi nzuri. Vizuri tena zaidi kwa mchezaji nambari 12, piga pasi lakini bado inakuwa nyingi mtazamaji, inatoka nje. Wanakuja kurusha haraka upesi vijana wa timu ya Galactico, pana ni Megastars, kicha kinaita. Watarusha kwa mara nyingine. Jezi nambari 12 huyo Newton Akulunga huyo kumrafi. Haya, wanarusha vizuri tena zaidi, kichwa kinaita. Amini usiamini, ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi, Galacticos wanaongoza 1-0, Megastars hawajapata lao kipindi cha kwanza mtazamaji, FKF Central Regional League. Eneo la kati hili vizuri tena zaidi, kichwa kinaita, wanapata utulivu sasa vizuri kupaka au kusaka bao la kurejesha mchezoni. Hatari kwenye lango huku, namna gani wanafanya kazi ya ziada. 15 mgongoni, anaweka vizuri huku, namna gani wanaondosha katika eneo la hatari, wanapata kona ya kwanza ya mchezo. Vijana wa timu ya Megastars wamerauka sasa, 1-0 kwa faida ya timu ya Galacticos. Kipindi cha kwanza kona wanapata, anamwachia jezi nambari 23 Silas Anaiweka ile ngoma mahala pake vizuri tena zaidi. Corner kick hiyo wanacheza vijana wa timu ya Mega Stars kusaka bao angalau kurejea mchezoni vizuri tena zaidi. Goalkeeper anaondosha katika eneo la hatari, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, watakuja kurusha Mega Stars. Kuna fundi 12 mgongoni. Inanikumbusha, narusha vizuri tena zaidi huku, anakosa ile ngoma, piga shuti hapa, kosa kulenga shabaha, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Utakuwa ni mchezo wa goal kick kwa faida ya timu ya Galaticos, wanaongoza 1-0 kufikia sasa. Tuone hali itakuwa namna gani. 13 mgongoni, vizuri tena zaidi huko nyuma sasa wanapanga njama kwa mara nyingine, anamwachia 12 mgongoni. Tuone hali itakuwa namna gani sasa msikilizaji. Vizuri tena zaidi. Kisha anamiliki vizuri tena zaidi huku, anaondosha katika eneo la hatari msikilizaji. Mbia regesha nyuma kwa goalkeeper, haraka upesi. Piga nzuri kabisa huku, lakini kwa nyingi inatoka nje. Anakuja kurusha Galaticos haraka upesi kwa Mati tu. Anamwachia kwa mara nyingine sasa. Anaiweka mahala pake msikilizaji. Haya, 12 mgongoni. Anamiliki vile vile pembezoni kushoto vizuri tena zaidi vijana wa timu ya